Subiri kwanza nitakupigia. Joni.
Kaka, vipi kaka?
Eh, bwana ni fresh.
Unaje? Sema, unaendeleaje?
Eh, bwana safi za siku nyingi.
Salama maisha mkuu.
Umependeza kwanza.
Asante sana bro, asante.
Nakuta naona unapiga gazeti la Kenya kwanza.
Asante sana. Yeah, bwana, haya mambo lazima ujue yanavyoendelea huko. Unajua.
Voice of Hope kwanza inaendelea vipi?
Ah, kaka, Voice of Hope anaendelea vizuri.
Mm.
Tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu sana ise.
Yeah.
Siku nyingi.
Yeah, siku nyingi kweli.
Siku nyingi.
Nakumbuka mara ya mwisho tulikutana redioni pale, lakini by the way umenenepa.
Yeah. Radio ni ya
Kuna mtu kakwambia umenenepa.
kaka, ndoa. Ndoa.
Ndio sio poa.
Ndoa sio poa. Ila ni hamna shida. Tutapungua tena.
Kuna namna yoyote imebadilisha maisha yako? Yaani kuingia kwenye ndoa, kuna baadhi ya vitu ulikuwa unavifanya alafu unatamani kuendelea kuvifanya lakini ndo basi hauwezi kufanya.
Actually mtazamo lazima ubadilike kwa sababu unapoingia kwenye ndoa wewe ni baba ajaye.
Uh-huh.
Kwa hiyo lazima ubadilishe mtazamo kwa sababu unakuwa kuna watu unawaangalia na wewe ndio kichwa wanakuangalia.
Yeah.
Kwa hiyo lazima uwe mfano mzuri.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu na lazima uachane navyo, utake au usitake.
Mm. Ni kama kitu gani?
Like baadhi ya starehe, umeona eh? Pleasures kwa kama hii kuche, labda unakuwa unaondoka uwagi, si umeelewa? This time around lazima uwage.
Yeah. Yeah.
Sababu ulikuwa unaishi mwenyewe, unajimanage mwenyewe, lakini sasa hivi unaishi na watu.
Okay.
Kwa hiyo
Kuna ukimya fulani kamepita hapa Voice of Hope. Kuna kaukimya fulani kapo.
yeah, that's very true. Very true. Hiyo ni kwa ajili ya mimi nilioa kama CEO, nimeoa msichana kule kule ndani ya group, lakini pia kuna vijana wengine watatu wakanifuata nyuma wakaoa tena kwenye kundi hilo hilo.
Mm. Okay. Eh. Kwenye kundi.
Si umeona?
Nao kutoka humo humo?
Ah, wameoa watu wengine kutoka nje.
Okay.
Umeona? So it was ni kipindi ambacho kwetu ilikuwa ni baraka. Kwa hiyo tukaona tu mute, tu deal na hizi ndoa tumalize, then tutarudi.
Mm. Yeah. Kwa Arusha nani unamuona ni mkali kwenye praise and worship?
Yeah. Elia Mwantondo.
Elia.
Elia Mwantondo anafanya vizuri sana.
Ah. Okay.
Praise and worship.
Kuna chochote ambacho labda unajifunza kwake zaidi?
Mambo mengi sana.
Mm.
Kukaa na Mungu, kusikiliza sauti ya Mungu, lakini pia namna tu ya kuhandle maisha yako hasa kwenye swala zima la huduma.
Yeah. Yeah. Mm.
Yeah.
Kuna watu hawataki kukubali kwamba kuna mtu fulani ni mkali kuliko mimi. Kwa mfano, labda nilitaraji ungesema mimi ni mkali kuliko mwingine. Hii ushawahi kukutana na hii scenario kwenye jamii?
Hiyo iko haswa kwenye wasanii wa duniani huko naonaga na hizo mambo, lakini sisi wa gospel wote tunajenga ufalme wa Mungu.
Mm. Yeah.
Huwezi kusema inawezekana kweli huyo ni mkali kuliko mtu mwingine, lakini tunajenga ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mimi sionagi hiyo kitu kama ni priority sana.
Yeah.
Mimi kama unafanya vizuri nakubali, na mimi kuna engo yangu fulani nafanya vizuri, I hope naona nikubali.
Okay.
Yeah.
Kwenye Voice of Hope kuna ni kitu gani ambacho kimeongezeka kwenye maisha yako kupitia kundi la Voice of Hope?
I say hapa nilipo mimi ni kwa ajili tu niliamua kukaa na yale maono. Sidhani kama ningekuwa hapa nilipo kama sio yale maono.
Mm.
Yale maono yamenivusha boda to boda, sehemu ambazo nilikuwa sitegemei kuingia, watu ambao nilikuwa sitegemei kukutana nao, lakini kupitia yale maono nimekutana nao.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Yeah. Mm.
So kwangu mimi, yani Voice of Hope ni maisha yangu ya sasa, kwa sababu nisingekuwa nimefuata hayo maono, sasa ningekuwa wapi?
Yeah.
Ningekuwa cha ajabu sana, kituko.
Misingi ilikuwa ni nini hasa?
Misingi ni ule wito, kwanzia niko mdogo nilikuwa natamani tu kuwa na ministry, niwe na watu
Yeah. Mm.
tunafanya huduma, niwe na watu ambao unajua ninaweza nikawatoa mahali fulani, niwe nakuza vipaji kuanzia mdogo, yani kuanzia niko mdogo nilikuwa naweza nikakusanya vijana wanafanya jambo fulani na wasupport, nafanya hivi na hivi na hivi hivyo.
Mm-hmm. Yeah.
Kwa hiyo nilipokuja kukua na kukua nikaona okay, hii nikihamisha kwenye gospel inaweza kawa nzuri zaidi, na kweli nimekuja nimefanya, na kwa sababu nilikuwa ni maono ambayo ni right place at right time, basi nikajikuta nimeenda na nimeenda kweli.
Mm. Yeah. Mm. Kwenye maono ambayo unayo, kuna mtu mwingine pengine ana maono kama hayo ya kwako.
Yes. Yeah.
Labda ni changamoto zipi kwenye kuanzisha kitu kama hicho ajiandae kukutana nazo?
Asia ajikane, ajikane. Changamoto ni nyingi. I cannot mention them all. Siwezi kuzitaja zote, lakini ajiandae tu, kukatisha tamaa.
Yeah. Mm.
Wa hao watu ambao wanawachukua kukaa nao, hao ndo watakuwa maadui zake wa kwanza, baadhi yao ambao hawajitambui, lakini pia kusemwa, yani maneno ni mengi, yani asia ajiandae
Okay. Umeshawahi kuwa na adui kwenye kundi?
kabisa kabisa, na kwenye kundi na paka katoka na hata huko aliko bado tu ni maadui kabisa.
Sababu ilikuwa ni nini?
Hivyo tu kwamba unakuta kwenye kundi umemtoa mtu from this place to this place, sasa ameshakuwa mkubwa, Anataka kukupindua, anataka kufanya yeye ndo, yani yeye ndo mkubwa.
Yeah.
Sasa waambiliki mazoezi aji, akija anataka aimbe tu straight, ukimwambia fanya hivi no, fanya hivi hataki. Yani yeye ni always anapinga.
Yeah.
Yeah, hao watu wapo.
Ilikuwa kuna namna inakuathiri kiasi gani ukizingatia wewe ndo mtu mwenye maono?
To me nilikuwa ni kama naichukulia kama challenge ambayo ndio inanipeleka sehemu moja. Sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa sababu kila kitu kienda smooth. Yaani una watu, kundi la watu kama 20, alafu wote ni ndio mzee.
Yeah.
Hamna mahali unaenda.
Okay.
Lazima kuwe kuna wachache ambao wanakuchallenge. Kwa hiyo mimi walikuwa ikosekanaga watu kama hao, najisikia vibaya. Naona hapa kuna mahali nazengua. Naona kabisa hapa nafeli mahali.
Ukiwa na hasira wewe unafanya nini?
Nikiwa hasira most of time waga nalia. Na naweza nisilie kwenye public, lakini nikikaa mwenyewe ndani nalia, nalia.
Yeah.
Nikishamaliza tu kulia hasira imeisha.
Ushawahi kutamani kuacha hiyo njia ya kutuliza hasira zako utafute njia nyingine, au kwako unaona ni perfect?
Hii ni perfect kwa sababu njia nyingine nadhani itakuwa mbaya. Hii nadhani ni nzuri. Hii iko kiutukufu kabisa.
Kuna baadhi ya watu ambao pengine wanasema kwenye mpira kwa mfano, kuna wachezaji ambao kocha anaona hawa mimi ndo kwangu, yani hao ndo master. Kwenye kundi kuna baadhi ya watu ambao wewe ulikuwa unawaamini sana alafu wakakufanyia vitu ambavyo yani ni mieyusho kama kutaka kutoka nini
Yeah, wapo hao watu, wapo zaidi ya 5 6 ambao ilikuwa siwezi.
mpaka sasa.
Sasa hivi sasa wameshatoka. Sasa hivi ni kama pia nimeanza kurecruit watu upya.
Walitoka.
And that's why umeona hiyo silent pia.
Okay.
Kwa hiyo ni sababu ya pili pia kuwa silent.
Yeah.
Kwa hiyo walikuwepo na wameshatoka na wa bless, tunafanya huduma nikiwahitaji, labda kuna huduma fulani ambayo ni nzito, lazima uwe na watu ambao wanajielewa, wanajua maono na nini, inakuwa kutengeneza ile groove ni rahisi.
Yeah.
Kwa hiyo nawaita, wanakuja, tunafanya huduma, then off they go.
Yeah. Yeah. Sasa kuna watu kama nilikuwa najiuliza, kama Neema Gospel Choir.
Yeah.
Tunaona namna ambavyo wanafanya vizuri nini na vitu kama vile.
Sana sana.
Sisi tumejipanga vipi kupanda pale on top pale na sisi tukasimama pale kama tukaimbwa kama wao wanavyoimbwa kwenye maeneo tofauti tofauti?
Sawa, kwanza discipline, lakini cha pili pia uwekezaji. Uwekezaji inamaanisha ni watu wanaokushika mkono.
Yeah.
Neema na wafahamu wakina Big Ronnie ni marafiki zangu, Masanja ni rafiki yangu, tunawasiliana sometimes. Kuna watu wako nyuma yao ambao wanawashika mkono. Unajua gospel, muziki wa gospel bila kufanya hicho kitu ni changamoto sana kutoka.
Yeah.
Yaani ni ngumu sana. Kwa hiyo ukiwa na mtu nyuma yako ambaye anaona kabisa ile project nzima, unampa structure ya kila kitu, wapi ulipo na wapi unaenda, ni rahisi sana wewe kutoka.
Okay.
Lakini wengi wanafanya huduma hawana hizo structures. Yaani wanafanya tu yani kwa sababu tunataka tufanye tu.
Yeah.
Wale jamaa wana utaratibu wao mzuri, hata ukienda pale discipline ya mazoezi ipo na kila kitu. Kwa hiyo hata mtu kuja kuwekeza pale na kuwapush kuwapeleka juu inakuwa ni rahisi. Na unaona the way wanafanya vizuri, committed, wako committed, wanafanya mazoezi. Nimeshahudhuria hata mazoezi yao, they are very serious.
Yeah. Sasa hivi wamekufuata wale pale. Wanakuambia kwamba bana, sisi tunataka uimbe huku. Yaani achana na mambo ya voice nini. Wewe kaa huku, sisi tutafanya huduma, tutakutafutia kazi nyingine pia, biashara nini, mtoto wenyewe anasoma kama kawaida. Tunachomoka huko.
Sasa changamoto ni moja. Hata wale waliokuwa kwenye Neema Gospel, wale unawaona pale, wakina Big Ronnie na nani na nani, wale wote wana maono yao binafsi.
Yeah.
Yale ni maono ya kundi ambayo liko chini ya kanisa.
Okay.
Lakini Masanja ana maono yake, ana studio, anafanya MDs kwenye kwaya mbalimbali. Big Ronnie ni solo artist, anafundisha vocal. Yaani wale wote wana maono yao.
Yeah.
Lakini ikija kwa swala la kundi wanafanya, bado wakitoka pale nje ndo kama mimi.
Yeah.
Wanakuja sasa huku unakuta na mimi nina ministry yangu nafanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo wao kunichukua na mimi kukaa pale sio mbaya, as long as haitaniharibia hichi ambacho nakifanya nyuma.
Aha. Kule ni Dar, huku ni Arusha.
Mimi kama huduma ikiwa ndani ya mtu ni yule mtu. That's why Ibrahim aliambiwa toka hapo nenda sehemu nyingine.
Yeah.
Lakini kwa sababu Ibrahim ndo alikuwa mbeba maono, haikuathiri yeye kuwa baba wa mataifa. Still alivyotoka pale kwenda sehemu nyingine alikuwa bado ni baba wa mataifa.
Yeah.
It doesn't change anything. So location.
Uh-huh.
Tena location inaweza, unaona mimi naweza nikaa niko hapo naona kama nimeimprove. Lakini trust me, naweza nikapiga nikaenda hata Dodoma. Kumbe ikawa ndo mahali pangu sasa. Ukaja kushangaa na mimi unaniona kama ni magospel unavyoona.
Yeah.
Lakini kumbe kwa hapa Arusha ndo ilikuwa nimeshikiliwa. Umeona hata imekushika utoki.
Yeah.
Si umeelewa?
Yeah.
Ya vitu kama hivyo.
Ni msanii gani ambaye anafanya muziki wa Injili sasa hivi unamkubali sana?
Ambaye anafanya muziki wa injili ambaye anamkubali. Mimi nawakubali wote ila
Eh.
Umeanza vizuri, tunawakubali wote.
Sasa hivi na wakubali wote.
Alafu kuna kale kaila.
Ila mimi naona kama Paul anafanya vizuri.
Oh.
Paul Clement anafanya vizuri kwa sababu anafanya huduma at the same time anafanya
Umenipindishia mpaka swali kangu hapo.
yeah.
Yaani sio kumkubali, ni anafanya vizuri.
Anafanya vizuri na namkubali.
Okay.
Yeah, yani mimi I wish kwenye sisi Voice of Hope siku tunafanya nyimbo Voice of Hope bass Paul Clement. Sio, umeelewa?
Ugumu uko wapi sasa? Ugumu uko wapi?
Hamna ugumu, ni maandalizi na ile ndio maana nilivyosema maono pia.
Tuna miaka mingapi?
Tuna miaka 4.
Miaka 4 tunashindwa kumchukua Paul hapo chapu.
Yeah. Hatushindwi, sio kwamba nimesema tunashindwa. Nimesema natamani, it means ni kitu ambacho kipo na kinakuja.
Okay.
Umeona eh? Yaani kwamba hatutakaa tumalize huduma yetu mpaka siku tunazikwa, hatujafanya
Huu mwaka unaisha lakini.
au ushaisha, huwezi kuhesabiwa tena.
Kwa hiyo kwenye huo hauishi.
Wewe unakuja mwingine hauishi kwa sababu tuna program nzito ambayo inakuja mbele na nadhani tutakuja nyumbani eneo hiyo, tuta introduce.
Yeah.
Tuna program inakuja.
Kwenye okay, karibuni, sisi tunakaribisha kwanza.
Yeah. Yeah.
Kwenye sekta ya muziki wa Injili ni kama vile sasa hivi kuna mabadiliko sana.
No.
Ukiangalia uimbaji namna inavyoenda nini, lakini kuna baadhi ya watu wao hawataki, wanataka turudi kule kule, yani kuna namna fulani.
Yeah.
Bila shaka unatembelea kwenye mitandao unakutana na wahubiri ambao pia wanakemea huu uimbaji wa sasa hivi kwa namna unavyoenda.
Yeah. Ah, baba, mtandaoni huko kuna changanya.
Kumechangamka, kumenoga. Kwa upande wako wewe maoni yako ni yapi? Ni kweli vijana wanapotoka huko wanakoelekea au hawa wanaosema ndo wana changamoto?
Hao vijana kupotoka ni kweli.
Ehe.
Siwezi kataa.
Ehe.
Kweli kuna namna fulani pia. Lakini pia hao wanaosema vijana na wenyewe wana changamoto. Yaani both sides wana shida.
Ehe.
Yaani hamna ambaye iko right.
Eh.
Nobody know what is right, nobody know what is wrong. Tunatiana moyo katika ile neema ambayo Mungu ametupa. Lakini pia siwatetei vijana ambao wanafanya hivyo, lakini hatuwezi kubaki kule kule tulipo, maana maisha yenyewe hayataki, yani lazima ubadilike, kwa sababu hata kile kizazi ambacho kilikuwepo kinakubali hicho kinapita, kinakuja kizazi kingine, huwezi kuendelea na ile misingi.
Eh. Eh. Yeah, okay. Yeah.
Kuna mtoto sasa hivi ukimchukua wa miaka 20 au miaka, ukimwambia unamjua msanii fulani wa gospel wa kipindi hicho Jackson Bent, hamjui.
Yeah.
Hamjui wala hata nyimbo zake hajawahi kusikiliza, ila anajua ni gospel. Sasa utaanza kumpokea mtoto mama anacheza mapiano pale, unaanza kumtukana, kumuona hajaokoka, kumuona haiwezekani.
Kusema kwamba hawa wa sasa hivi kweli wanazingua, wanapotoka, na hawa pia nao wana changamoto zao. Ukisema wanapotoka ni kwamba huu muziki huko unakoelekea siko.
Nadhani wanaanza kutoka sasa. Unajua kila kitu kina misingi. Sisi tunafanya gospel kwa nini? Kwa sababu kuna msingi uliwekwa mahali, na ule msingi uko kabisa, labda umeorodheshwa labda kwenye Biblia kifungu fulani, unatakiwa ufanye hivi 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 na hivi.
Yeah.
Sasa leo hii ufanye gospel alafu uje kwenye gospel umevaa kimini kiko hapa hivi, unafanya gospel na ni nyimbo ya Mungu kweli? Are you preaching gospel or you are destroying gospel? Kwa hiyo ndio maana nasema pia sasa hivi kuna vitu vinaendelea ambapo hata shetani naye anahusika, lakini anapitia mgongo wa nini?
Yeah.
Kwamba hii ni gospel. Mungu angalii mwili, anaangalia roho.
Yeah.
Lakini sisi tunaona mwili, hatuoni roho.
Kwa mfano kwa wanaume unaenda labda unaimba umevaa crazy imechanika chanika, ile sio sawa ile.
Ah, to me naona ni sawa bana. Kuvaa, mwanaume ameambiwa avae suruali. Haijasema suruali iweje. Kwa sababu hata kipindi cha Yesu alikuwa anavaa kanzu.
Kutia
Mimi sasa hivi nakwambia hapa tukisema tunaandaa event, alafu wote tuvae kama Yesu, kuna watu watakuja, yani hawatakuja kwenye ibada. Au watakuja watakuwa hawajaabudu kabisa siku hiyo, wamechefuka. Kwa nini wamevaa vile? Lakini Yesu alivaa kanzu.
Kutia nywele vile kama Zoravo.
To me is fine.
Kwa hiyo changamoto iko kwa wanawake.
Changamoto haiko kwa wanawake, ila unavovaa hiyo unavaa kwenye occasion ipi? Kwa sababu pale sasa ukisema uvae suruali mdada, alafu ukapanda madhabahuni, it is not right.
Yeah.
Kwa sababu kwanza tunaanza suruali sio ya wadada. Lakini pia siwezi kusema sana suruali sio ya wadada kwa sababu kuna mazingira ya baridi na nini. Umeenda kwenye mkesha huwezi vaa sketi. Mkesha usiku.
Si kuna magauni
Magauni sasa kule unaruka nani, bahati mbaya pepo limekuvaa umedondoka chini. Umeombewa sketi gauni iliko huko. Si umeona?
hatari.
Lakini yani ndio maana nakwambia sometimes inategemea na location na mazingira hicho kitu. Unafanya live recording, huwezi panda na suruali imekubana, utapanda labda na yale mabwango. At least Wamarekani wanavaa, lakini huwezi kukuta stage pale umevaa mziki kitu chako kimekubana kimekushika.
Mabwanga yale.
Yani pale doesn't make sense.
Okay, turudi kwa hao wanaokosoa. Hao nao wanazingua wapi?
Bana, mimi wanaokosoa, mimi natamani wasikosoe, wangewaita wale kwanza wawaelimishe. Lakini hii kosoa mtandaoni, hii ni noma.
Kila mtu ana baba yake wa kiroho, lakini sasa ndo shida.
Noma. Noma ni msala. Mimi si afiki sana kumkosoa mtu afu mtandaoni. Kama una access naye, call him au call her, mwambie bana Bella, bana huku sio.
Yeah.
Huku sasa hapana. Mungu Bwana hajawahi kumtupa mja wake.
Poa.
If kama hujafanya hicho kitu, kuna namna fulani.
Yeah.
Yeah. Kuna namna fulani. Nobody is perfect. Nobody is perfect. Kwa hiyo mtu anaponyanyuka na kumnyoshea mtu kidole hadharani bila hata kuona shida, na ule mtu kuna watu 2000 wako nyuma yake wanamfuata na wanamwamini na amewapeleka mbele za Bwana. Umeona watu wameokoka kupitia Joel Lwaga, watu wamefanya, it doesn't matter anafanyaje, cha kufanya wewe ni namna nzuri tu ya kumrudisha, kwa sababu kila mtu ana mapungufu, kila mtu ana mapungufu.
Yeah. Okay.
Yeah.
Umeipangua hivi hiyo? Sawa, nakubali. Ushawahi kupanda jukwaani ukaimba, alafu ukatoka pale simu ikaita, alafu ukapokea, ukasikia ni mwanamke. Sema nimekupenda sana kaka.
Kaka, kabla hujamaliza swali lako hivyo, yani hiyo iko nyingi sana. Yani kwanza nikienda nikifanya hivyo isipotokea hiyo namshukuru Mungu. Nasema he, leo hamna, namshukuru Mungu. Every time, every time, every time. Yani it's normal. It's very normal.
Kuna mtu mwingine, ushawahi kukutana na mtu ambaye alikuwa anakushauri hiyo uitumie kama fursa?
Kuna watu wengine wanatamani wangekuwa wao. Ukimhadisia mtu anakuambia, sasa ningekuwa mimi. Kaka ile pisi kaka.
Yeah.
Yaani mara nyingi marafiki zangu wengi ambao mimi ninao, so watu ambao labda ni ma ministers, sijui labda unakuwa wewe ni minister afu na ma minister wenzako wengi.
Yeah.
Kwa hiyo unawahadisia hapa. Na mimi marafiki zangu ni washikaji, wako kitaa huko, nilikuwa nao huko kabla sijamjua Yesu. Wako huko, ukitoka pale wanakuja church kawaida sawa, lakini sio kwamba ndio wameokoka kiivo.
Yeah.
Unajaribu nawe kuwavuta vuta kwa sababu kama John anaweza na mimi naweza, ngoja na mimi nije. Sasa ukimhadisia scenario kama anakuambia kaka, ingekuwa ni mimi kaka.
Yeah.
Au kaka nipe, au nipe mimi hapa nipe.
Mchungaji wako anakuamini sana.
Sana. Sana.
Kesho anakuja anasikia kwamba kuna mtu kwenye praise anasema, yani mtu kwenye praise mdada anasema ana ujauzito wako.
Yeah. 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 Yeah.
Na tunafahamu kwamba process ya ujauzito inakaa miezi 9.
Yes, this, yes.
Mimi kwamba kuja kumwaminisha sio, ni swala la miezi 9. Ni kitu gani haraka haraka utafanya? Na anakaza kwamba ana ujauzito wako. Na wewe haujafanya chochote na huyo mtu.
Yeah, mimi naamini everything is to be patient. Kila kitu lazima uwe na subira.
Au utaenda kulia?
Yaani mimi nakwambia ukweli, kuna scenario zikitokea kwenye maisha, haiwezi kuamuliwa ndani ya muda mfupi.
Yeah.
Yaani inahitaji muda.
Yeah.
So watu wengi wanasingiziwa mimba kumja. Achana na sisi wa kanisani, wa huku town tu kawaida, kiasla hasla. Lakini mtu baada ya mwaka, miaka miwili na mtoto sio wako. Lakini ashakutia doa.
Tofauti ni kwamba huyu wa huku yeye anaenda ile kibinadamu. Wewe kuna neema fulani hivi inatakiwa ujifiche nayo hapo. Na ile CV yako iliyo Thanksgiving, ni project ipi?
Sasa uzuri ni kwamba Mungu
Iko vipi yani kwako?
Thanksgiving bwana, mimi Mungu alinipa maono ya kushukuru kwamba niwe napenda kushukuru kuliko kuomba. Since mdogo, hata nyumbani nilikuwa naomba na mke wangu ananiambia, kwa nini mbona unapenda kushukuru sana kuliko kuomba?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nilivyoona hivyo kwamba nina huyo kitu na kushukuru kuna nguvu kuliko kuomba, nikaamua kuweka hiyo title kwamba events zangu zote, ibada zote nitazipa title kuu Thanksgiving, alafu chini ndo naweka subtitle ya kitu ambacho tunatamani, kwa mfano labda soul restoration, labda Thanksgiving kitu fulani, Thanksgiving kitu fulani.
Yeah.
Yeah.
Wakina Joel Lwaga, kina Paul Clement, kina nani wanafanya I Am Alive lakini wana album zao nyuma huko zipo. Wewe kwako ni vipi?
Kusema kweli sisi tulianza na mtandaoni kwanza, tukasema mimi kama yani mimi ukiacha group.
Wewe kama wewe. Wewe kama wewe. Yaani wewe unafanya na group lakini wewe kama wewe.
Alright, mimi kama mimi kusema la ukweli sijawaza bado.
Kwa nini?
Sijui naonaje yani. Naona kama sio tu kwa saliti najihisi empty.
Unaona kama unawasaliti au inakuwaje?
Yaani najihisi kama nisipoenda na wanangu wale, najihisi kama niko empty. Lakini nitajaribu. Kwa sababu sasa hivi nimepata mke ambaye tunafanya.
Okay. Yeah.
Tulikuwa tuna hayo maono kwamba tutajaribu. Tuone na itakuwaje.
Hiyo energy ya kuendelea kuwashikilia watu kiasi hicho, na kuna time wanakuingiza kwenye maumivu nini, japo ni walopita tuseme, kwa sababu hawa sasa hivi wako safi. Unaipata wapi hiyo energy ya kuendelea kusema kwamba mimi bana naendelea kushikilia hapa, siachi?
Yaani I'm telling you kuna kipindi nilisizi, lakini nilijisikia vibaya 100 times kuliko nikiwepo alafu akaniumiza. That's why napata hiyo ndo energy napo. Yaani ni chanzo kwamba ni kitu ambacho kiko ndani yangu, kwa hiyo siwezi kukiacha.
Yeah.
Yaani ni kama vile kuna chakula unakipenda hivi.
Unapenda nini?
Ni wali samaki.
Ya sasa yani itokee unaambiwa ukae mwezi hujala samaki kwa sababu kuna siku ulikula mwiba kwa kuchoma. Hawezi. Hawezi. Lazima tu kuna siku utakula kitu kama mwangalifu. Utakuwa unachambua vizuri, unachambua lakini tu usikose kile chakula.
Okay.
Yeah.
Huduma ya uimbaji, kuimba live Arusha ukiangalia unaiona ina ukubwa kiasi gani?
Sio kama Dar, lakini naona wanajitahidi. Wanajitahidi, lakini Arusha tunakosa ma sponsors.
Okay.
Yaani kweli Arusha da watu wako busy na Land Cruiser yako porini. Watu wako busy na mambo mengi baa. Arusha kuna baa mwanangu. Baa zinafunguliwa kila siku. Na 101 sijui mara kesho nini mara, lakini mwanangu kuwekeza kwenye mambo ya Mungu Arusha bado.
Nini kifanyike? Ni uhamasishaji au watu hawana Roho Mtakatifu au ni nini?
Nadhani bado kuna kitu fulani wanakimiss. Wanaona kama wanahangaika sana na duniani. Watu wa, yani kuna elimu fulani watu wanaikosa. Yale yote yanayozungumzaga mzee kule, I wish angekuwa kila mtu anasikiliza au watumishi wengine ambao wanafanya vizuri. Watu wangekuwa mbali sana. Haya kaka.
Okay, bwana, by the way, nishukuru kwa time yako.
Safi. Mungu akubariki sana.
Next time tutakuwa na mengi sana kuzungumza.
Asante sana kaka.
Tuko pamoja basi.
Haya kaka.
Fresh.